Hii ni Knews Habari.
Sisi kama viongozi wenu tunaithamini sana kazi ambayo mnaifanya, si kazi ndogo. Kuendesha chombo cha moto ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inatakiwa uwe una utulivu, uwe na nidhamu. Lakini kama hujafanya nidhamu, ukienda hovyo hovyo, unahatarisha maisha yako ambayo wewe kijana bado taifa linakuhitaji. Hakuna taifa ambalo linataka watu wake wafe. Kila taifa linataka watu wake, linawahitaji vijana, linawahitaji kwa sababu vijana ndio nguvu kazi. Sasa hatupendi kuona vijana wanakosa nidhamu katika kuendesha bajaji, wanakosa nidhamu katika kuendesha magari au bodaboda. Huwa tunaumia sana, sababu tunaona huyu kijana anahatarisha maisha yake, lakini hajui kiasi gani nchi imewekeza kwake na kama taifa linamhitaji yeye pengine kuwa kiongozi wa kesho. Lakini niwape salamu za Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anawapenda sana vijana wa bajaji na amekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuwatetea kwamba hawa vijana wanatafuta maisha. Hii ni ajira ambayo vijana wanaipata. Naamini wengi pengine mlipata bajaji za mikopo kupitia kwake, lakini na yeye leo alikuwa anatamani sana kuwa na sisi hapa.
Naomba muwe madereva na muwe wastaarabu kama mlivyoambiwa na mgeni rasmi Mstahiki Meya, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia, naona nashukuru kwamba watu wamejielewa wenyewe. Walikuwa wanataka kuharibu mkutano, wanataka kuwa kama wahuni, lakini ukiangalia wengine walikuwa wamekaa wametulia, wanasikiliza. Kwa hiyo unakuta watu wanapolaumu bajaji, kumbe unakuta ni watu wachache. Kwa hiyo naombeni muendelee kuwa mnaelimishana, na kiufupi tulimuita katibu na mwenyekiti wenu kwenye kikao changu cha mkoa, tuliongea naye na tunaona mambo umeanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwenye hili tuwapongeze na tunawapongeza madereva kwa kutii. Kwa hilo kwa kweli hongereni sana.
Mmetoka kufanya uchaguzi, uchaguzi umekwisha, kilichobaki ni nyinyi kufanya kazi. Watu wa bajaji, msiendelee kuishi maisha ya kampeni ya uchaguzi. Ishini maisha ya kufanya kazi. Huu ni uongozi wenu. Ukiwa na changamoto, nyinyi mna taratibu zenu za kuhakikisha kwamba mnawadhibiti viongozi wenu, kwa sababu viongozi hawa wako kwa ajili yenu na sio kwamba nyinyi mko kwa ajili ya viongozi. Hawapaswi kuwa juu yenu, wanapaswa kuwa viongozi. Kwa hiyo ishini kama kipindi cha kufanya kazi na sio kipindi cha kampeni za siasa.
Kuna baadhi ya madereva, ndugu zangu, tuna tabia za ajabu mno. Tuna riski maisha yetu, tuna riski maisha ya vyombo vyetu, na tuna riski maisha tembea kwa miguu. Kuna watu wana udereva wa ajabu mimi sijawahi ona katika ulimwengu huu. Dereva bajaji haoni kazi kuovertake kushoto kwa spidi ya ajabu. Dereva bajaji haoni kazi kuyutani mazingira yoyote pasipo kuangalia usalama wake ukoje. Ipende kazi yako, lakini pia jipende wewe. Inafika wakati mpaka mtu mwingine anaamua kuriski mpaka chombo chake, anapakia abiria wamejazana, na mwingine anamning'iniza kwenye mabomba. Kweli ndugu zangu, vyombo vyetu hivi vitakuwa salama? Katika ile ndugu zangu, mimi nitaisimamia kweli kweli. Dereva bajaji ambaye kimsingi wewe utafanya mambo ya ovyo ambayo itapelekea kwenda kuhatarisha hali ya usalama wa kwako wewe. Mimi nataka wewe uwe salama ili mimi niwepo. Sio kila siku nazika watu hiyo migongo kwa migongo kwa, hapana. Lazima niambie ukweli. Tuache udereva wa ajabu ajabu ili kila siku tuweze kuwa salama.
Hii ni Knews Habari.